Tukitoka hapa tunaelekea Masjid Maamur majira ya saa 9 pale, sababu tutamswalia kabla la asr. Baada ya hapo tutakwenda kumzika makaburi ya Kisutu Kariakoo inshallah. Kwa hiyo karibuni sana na nakaribishwa kwa ajili ya rambirambi, tupo tayari kuzipokea. Ila mashehe wameniomba kidogo kwamba swala dhuhuri tuweze tukaswali hapa pia mashehe inshallah. Kwa hiyo wenyeji ndugu zangu, tuandae maji kwa ajili ya watu wapate kidogo na leo kutia udhu ili waweze kuswali, kwa sababu hii ndio jambo la msingi. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Haya mengine ni mbwembwe za shetani tu, lakini lengo la kuja katika dunia hii ni kufanya ibada. Kwa hiyo sasa ibada moja wapo kumsindikiza ndugu yetu, lakini hii sasa ni azima faradhi hii tuswali adhuhuri. Baada ya hapo tuendelee na taratibu kama ilivyopangwa na ndugu inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Familia tofauti tofauti za vyombo vya habari tofauti tofauti vimeweza kufika hapa, na kwa huo ndo tunamtofautisha dada yetu marehemu Dida Shaibu kwa upendo na mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Vyombo vya habari tasnia zote zipo hapa na vyombo vyote vya habari vikubwa kwa vidogo, online, redio, ma TV, ndugu jamaa, marafiki, na kwa mbali huko unasikia kuna dua zinaendelea. Kina mama wamekaa hapa kwa ajili ya kuendeleza ili gurudumu kama ambavyo tunaambiwa kwamba katika dunia vitu vitatu basi lazima upitie: kwanza kuzaliwa, lakini pili kuoa ama kuolewa, lakini tatu basi ni kifo. Na ukifa basi ndugu jamaa na marafiki waweze kukustiri, na ndio hivyo ambavyo tumekuja hapa na ndugu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kumstiri na Dida Shaibu, mtangazaji ama mwandishi wa habari. Kina mama, marafiki, ndugu ni wengi sana hapa. Tuende kwa ajili ya kuhakikisha na kuonesha watu wote na ni kina nani ambao wamefika hapa. Endelea kufuatilia Bongo kwa habari zaidi. Tuendelea kutoa pole nyingi sana wakati huko mashekh na maustadhi wakiwa wanaendelea na dua kwa ajili ya marehemu huyu Dida Shaibu. Naam, endelea kufuatilia Bongo 24 kwa kupa habari zote hizi ambazo zinaendelea hapa. Waliojitokeza hapa ni wengi sana. Allah, Allah ya Allah ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika haya ni machungu, hakika haya ni machungu, hakika haya ni machungu. Na hizi habari hizi zimekuja nyakati za jioni sana, wakati ambao hakuna binadamu yoyote ambaye alikuwa anatarajia kupata taarifa hizi, na hapa ndo tunatimiza katika yale maneno ya Allah kwamba kifo ni siri, hakika yeye ndo apangaye, hakika yeye ndo anapanga kila jambo. Na hivi ndivyo ambavyo wengi waliojitokeza kwa ajili ya kujitokeza katika msiba huo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Oh.
Pole na msiba kwa.
Shapoa.
Tasnia imepata pigo kubwa sana, na hakika sisi na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Ya, ni kweli. Japo amekuwa ghafla lakini
Sema neno kuhusiana na Dida, wewe kama msanii, labda kitu gani au una kumbukumbu zipi njema ambazo unazikumbuka kati yako wewe na marehemu Dida?
Of course Dida alikuwa mtu mzuri na ni mwanamke ambaye alikuwa na sauti ya pekee kwenye kipindi cha Mashamsham. Ni mtangazaji pia, alikuwa mtangazaji mzuri kwa upande wa wanawake by the way. Yeah.
Pole sana. Basi tukuache, tutazungumza zaidi kadri mambo yatakapokuwa sawa.
Inshallah.
Muombe dua njema.
Amin inshallah.
Sawa. Huyo ni Akolina ikiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamejitokeza hapa katika msiba wa Dida Shaibu. Niko hapa kwa ajili ya kisha nakupa habari zote kuanzia nje na ndani vile ambavyo msiba huu unaendelea. Viongozi pia na serikali wako hapa, wananchi wako hapa, raia wako hapa, wake kwa waume, wakubwa kwa watoto, wapo hapa kwa ajili ya dada yetu Dida Shaibu. Hakika Allah ailaze roho yake mahala pema peponi. Ya Rabbi, tunakuomba utupunguzie adhabu za kabri na utupatie mwisho wema sisi kama binadamu. Tunaomba dua hizo ya Rabbi. Tunamwomba kila jema ulijalie kwenye kabri la dada yetu Dida Shaibu. Tunaomba kila shari na baa uliondoshe katika kaburi la dada yetu Dida Shaibu. Ya Rabbi, hakika wewe ni mweza wa kila jambo, na wewe ni mwingi wa kusamehe, na wewe ni mwingi wa kutoa rehema, na ni mwingi wa kurehemu. Tunakuomba hizo kheri nyingi kutoka kwako ya Rabbul Alamin. Kama ambavyo unaona hapa watu ni wengi sana, vijana ni wengi sana, kila mmoja akiwa anajiuliza kwa huzuni kubwa sana kwa hicho ambacho kinaendelea. Kuna watu bado na nukuu wanasema bado hawaamini, wanahisi pengine ni ndoto hii, labda watakuja waamshwe labda kwenye kutoka ndotoni kwamba labda hizi taarifa si za kweli, lakini ndio hivyo tena, kama ambavyo unaona hapa, hatari sana hakika. Kifo hatari, hichi ni kifo hichi. Walikuwa wakitangaza Times FM, wengine walikuwa wakipenda kumwona baada ya kuweza kupata kazi Wasafi Media na shamra shamra na nderemo nyingi zaidi kwa weledi wa ufanyaji wake wa kazi. Watu ni wengi sana wakiwa wamejitokeza hapa, raia ni wengi sana wakiwa wamefika hapa, na pole ni nyingi sana ziko hapa na